Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane, na nyoyo tusafiane, tuwe ni kitu kimoya.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante za kazi.
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Samira Juma.
Samira Juma. Unakaa wapi?
Nakaa Miembeni.
Miembeni. Namba ya simu?
0678 35 77 41.
678 1. Una miaka mingapi?
Na miaka 32.
Karibu sana.
Haya, asante.
Mwingine karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Habari za nyumbani mama?
Nzuri vipi?
Karibu sana.
Inshallah sana.
Unaitwa nani jina?
Zainabu Abdalla.
Nani?
Zainabu Abdalla.
Zainabu nani? Abdalla. Namba ya simu?
0710 72 75 55.
Mimi na mama yangu na yule dada yangu.
Haya, karibu sana. Sawa, karibu sana shehe.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Unaitwa nani shehe?
Naitwa Hussein Omari Msigiti.
Hussein Omari. Sawa. Namba ya simu?
0717 096658.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndio mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane. Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndio mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane, ndio mwendo wa nabia.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa sahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkam albayana dhahir alburhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Walaqad jalastu amamakum walastu bikhairikum walakin huna kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ayuha almushahiduna alkiram as-sayyiduna was-sayyidati, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watizamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii pekee kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa yeye Allah Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vitabu viwili hapa, na Qur'anul Karim na Ahadithi Nabawi. Ahmad Shauki anasema li aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumati. Kuliani Waislamu, kuliani mwao wana nuru mbili, nuru ya Qur'ani pamoja na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini Waislamu wanaishi katika kiza cha tabia, cha imani, cha elimu na akhlaq? Na mwenyewe Mtume akasema, taraktu fikum amraini, Nimekuachieni mambo mawili, mkishikamana nayo lan tadhillu abada. Lan ni harfu nasbi wa nahi wa mustakbal, kwamba hamtopotea maisha. Quran wa sunnatihi, Qurani hii na mwendo wake. Fahariyu fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna, maisha yote ya Muislam aishi akitizama Qurani imesema nini na mwendo wa mtume umeelekeza vipi. Na fikra ya sahaba ilikuwa fikra yao ni kuiondosha ile dini ambayo ipo katika alfadhu din, katika Qur'an, itoke humu jumla jumla, halafu ije kuvaa katika maisha yao. Waislamu, leo nina kitu gharib kidogo, na hapa nitatoa angalizo kidogo. Leo tuna jambo kubwa na ni jambo zito na ni jambo adhim sana. Kwanza ndugu yangu mtizamaji, naomba utambue hili si baraza la usuluhishi. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, ni dini ya, ni sehemu ya kutoa nasaha pamoja na ushauri, kwa sababu kushauriana katika dini tumeruhusiwa sana. Tumezungumza mengi katika Mungu alotuwafikia kuzungumza na jamii. Tumezungumzia akhlaki katika umma, tabia katika umma, muamala, muashara, maisha ya kazini, ya nyumbani, maingiliano ya familia na mambo mengi ndani yake. Watu wameona, kwa sababu Allah asema kulna amalu, fanyeni kazi. Mkiitenda hiyo kazi kwa ikhlas na kwa ujuzi, fasayara Allah, si ni tamfisi hiyo, liufidu takribi, muda mchache Allah ataona. Allah alishaona hiyo kazi tulioitenda. Wa rasulahu, na mtume ataona kule kaburini kinachotendwa, mtume kaona. Walmu'minun, na waumini wataona. Waumini wameona kazi tulioitenda, na tumezungumza mambo ambayo yamegusa katika nafsi, pengine ni taufiki ya Allah hasa. Sasa kutokamana na jambo lilivyo, Waislamu, tumezungumza mambo yenyewe wenyewe ni mashahidi magumu kuhusiana na mwingiliano wa kifamilia. Kuna klipu ndogo tulizungumzia ndoa. Basi watu wengi wanakuja kutafuta angalau nasaha, na Mwenyezi Mungu anatuafikisha, wanaondoka wakiwa wamepatana, na sisi tunasema ni katika mizani yetu ya mema. Juzi hapa kuna kipindi kilitoka, vijana wawili walikuwa wametofautiana kimuamala na ndoa ilikuwa mashakani, kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana, lakini hatimaye walipata kuelewana. Sasa hizi zimekuwa mara kwa mara, wenyewe watizamaji sio sie waliomba mambo haya. Manake mmoja tulimsuluhisha asema maneno uliyoyatumia ilikuwa na wengine wayasikie, nipo tayari mimi niwe darsa kwa ulimwengu ili iwe sadaka yangu. Basi kupitia na maoni ya wao ikabidi basi mtu mwenye tatizo lake kuna option mbili, tuyamalize kimya kimya au na jamii pia ione. Lile jambo alhamdulillah lilifanywa wazi na watu wengi sana wamepata faida. Mungu awalipe vijana wale na ndoa yao idumu. Hata mimi halisia ya maisha yangu kufundisha jamii, nishawahi kutoa ndugu zangu, dada zangu na mama zangu, vipi tunaishi. Jamii imepata funzo kubwa sana. Sa watu wengine wana dini lakini hawasemezani, hawaongei. Kwa hiyo analaaniwa vikali mtu ambaye analeta chanzo cha kutofautiana ndugu. Lakini pia wake nilooa wawili, sikutaka tu watu watambue kwamba nina wake wawili. Nilikuwa natoa darsa kuonesha namna gani wanawake ukiwakasimia kwa uadilifu wanaweza wakaelewana, na mpaka sasa ninazungumza wote wanaishi katika jumba hili, lina juu na chini, mwingine yupo juu na mwingine yupo chini, na wanaishi vizuri kabisa kwa kuelewana. Kuonesha ukewenza pia sio uadui, ni mapenzi na kuwa na uadala, na kama unawapenda wake zako lazima watapatana, madogo madogo ya kawaida. Sasa nilizungumza klipu moja, ndugu zangu wa Kiislamu, inayohusiana kati ya mtoto na mzazi wake, hususan kina mama. Klipu ile Nimepata simu nyingi sana na mimi nashukuru kama ujumbe umefika pahala, imekuwa ni message sent. Watu wengi wamekatana na wazee wao na wameona myumbo wa maisha, mawimbi ya maisha. Maanake kuna mambo mengine yanajibiwa papo kwa hapo. Kuna baadhi ya action zina reaction kwa haraka. Waarabu wanasema inna fi'la raddu fi'l, yanajibiwa kwa haraka. Kwa hiyo watu wengi wamefikia stage wataka kufa sasa, wataka kufungwa, wanapata makesi makubwa kwa sababu ya kugombana na wazazi wao. Klipu ile imetenda kazi. Miongoni mwa hadhirina mnaowaona hapa watajitambulisha, lakini kilichowaleta mmoja, mawaidha yale yalimfika na wana tatizo, na hili tatizo walisema pia jamii ilifahamu, lakini lengo wanahitaji suluhu. Sijui hao wako vipi, naomba tuwakaribishe tupate kusikia ndugu yangu Muislamu. Samahani Sheikh, mtizamaji wetu alikuwa anataka kukutambua wewe ni nani au ni kama nani na hawa ni kina nani. Unaweza ukatambulisha wewe ikawa imetosheleza.
Na inshallah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Jazakallahu khaira shekhe, kama ulivyoeleza. Mimi kwa jina naitwa Hussein Omari Msigiti. Huyu hapa ni dada yangu na huyu hapa ni mama yangu. Shekhe, ujio wa kuja hapa ni kuja kukutembelea, lakini pia tuna matatizo na ni matatizo makubwa sana shekhe, kuhusiana sisi hapa pamoja na mama yetu.
Okay.
Shekhe, sisi tumefiwa na baba yetu mzazi. Baada ya kufa baba yetu ametuachia nyumba. Baada ya kutuachia nyumba tumeamiliana na mama yetu.
Samahani nikusaidieni huku unaendelea.
Inshallah.
Na samahani kwa sijapata kuelewa.
Tumeamiliana na mama yetu kadri ya Allah alivyojalia, lakini akaingia shetani katikati.
Ndio, asanteni sana.
Tena shetani mkubwa sana Sheikh. Wallahi mpaka sasa sina raha katika maisha yangu.
Pole sana Sheikh Hussein.
Sina raha katika maisha yangu pamoja na nyumba tuliokuwa nayo na pamoja na mzazi niliokuwa naye.
Naam.
Shekhe, uibilisi ulioingia katikati, nilimsingisia mama yangu kuwa ni mchawi.
La hawla.
Nilimsingisia kwa mama yangu kuwa ni mchawi. Kwa hiyo nikajua na ujasiri wa kumwambia mama yangu, ambaye mama yangu ni huyu hapa.
Ambao mamako ni huyu? Ni mama labda wa kambo wa baba au ni mama mzazi?
Hapana, huyu ni mama yangu mzazi, amenizaa mimi pamoja na dada yangu.
Samahani, mpo nyie wawili katika familia au hana mtoto mwingine?
Tupo sisi wawili. Hapana, tuko mimi na dada yangu, na mimi ndo mkubwa, huyu ndo dada yangu.
Na wewe ndo mkubwa au dada? Okay, sawa.
Naam shekhe. Basi baada ya kuingia ibilisi huyo, nikamwambia mama yangu pasi na kuogopa, na nikasahau kwamba Mungu alinipa wasia ndani ya Qur'ani, nikasahau mpaka hadithi za Mtume swalla sallam, nikasahau kabisa kwamba mama alishanisomesha dini. Nikakwenda moja kwa moja nikamwambia mama, we ni mchawi, unanilogea watoto wangu.
La hawla.
Mama alichukia sana na alikasirika sana, lakini sikujali kukasirika kwa mama. Nikamwambia mama, we ni mchawi na mpaka sasa mwanangu anaumwa, nishazunguka nimeambiwa ndio unanilogea mwanangu. Sasa nikamwambia mama, mwanangu asipopona ima zangu ima zako.
La ilaha
Asipopona mwanangu, kwa sababu mwanangu wa kwanza alikufa. Nikamwambia bwana, katika mizungu nikamwambia ni mamako, sikuamini. Akaja tena mwanangu mwingine, mpaka hivi ninavyokuambia shekhe, mwanangu haeleweki, ni mtu au sio mtu. Kwa hiyo sasa nikamfuata mama nikamwambia mama, yule mwanangu asipoamka pale alipo, basi elewa kwamba mamangu ima zangu ima zako.
la ilaha illallah.
Mama akaniambia, mwanangu, kwa kuwa umediliki sasa hivi kuniambia mimi ni mchawi, kuanzia sasa sio mwanangu. Nikamwambia sawa mama, niwe mwanao sio mwanao, lakini nachotaka mwanangu apone. So mwanangu yuko kitandani, nishangaika, nishapoteza gharama nyingi. Na nataka mama utoke kwenye hii nyumba. Na kama hujatoka kwenye nyumba mi hata usiku nitakuchoma hata kisu.
Na hiyo nyumba ya nani?
Niliyazungumza maneno haya. Hii nyumba ni ya baba na mama. Ni ya kwao kabisa, sisi ni watoto tu tumezaliwa ndani ya nyumba ile. Sasa baada ya kukaa na kutafakari, siku moja nilikuwa nimetulia kwenye TV, she nikaona mawaidha yako uliokuwa ukiyatoa kuhusiana na faida ya kuwatii wazazi na hasara za kutoa wazazi. Wallahi she nilisikitika sana. Na ikawa siku nyingine tena ikawa nasoma Qur'ani, nikagundua katika sura Luqmani kwamba Allah tabaraka wa taala anasema wasaina linsana biwalidain hamalatu ummuhu wahnan ala wahani wa fisaluhu fi amain yani shkurli wa liwalidayka ilayya almasir. Wallahi nilivyosoma maneno na nilivyoangalia clip na maneno niliyomwambia mama, wallahi nikasema kuanzia leo Naomba Allah unisamehe pamoja na mzazi wangu, kwa sababu ni mbaya zaidi, mama amenisomesha mimi dini, bora hata asingenisomesha dini.
Pole pole pole, atakusamehe inshallah. Ala, kwa hiyo huu ubaswira ninaokuona nao wa dini hujaisomesha mwenyewe ni mama.
Wallahi ni mama shekhe, mama amepoteza mali zake shekhe. Watu wa khalaki wanasema ummu kasababu wujudika, mama yako ndo sababu ya kuwepo kwenye ulimwengu. Taibati fi wiladatika, mama yako amepata tabu kwenye kukulea. Wahamalatka ala yadaiha, amekubeba mikononi mwake. Waghalladhat bilabaniha, kadhalika amekunyonyesha. Anafurahi unapofurahi, watahazunu lihuzunika, na anahuzunika unapohuzunika. Wallahi niliposoma maneno yale shekhe wangu nilisikitika sana.
Ya Rabbi.
Nimemwomba mama msamaha wallahi, lakini hakunisamehe kabisa shekhe, hakunisamehe mama shekhe wangu. Alidiriki kuniambia kwamba bwana, mimi sasa hivi wewe sio mwanangu, sio mwanangu kabisa, na bora uondoke kwa hapa mimi nilipo, sio mwanangu. Sasa shekhe, nimembembeleza sana mama pamoja na dadangu, lakini mama alishindwa kunielewa. Mtume anasema aljanna tahta aqdama min ummahatikum, pepo zi chini ya nyayo zazi. Shekhe, mimi huwezi kuamini, kazini kwangu sina raha, na nilikuwa nikipendwa na mabosi, nilikuwa na mapenzi na mama, lakini ghafla tu mimi hata leo penginepo shehe naweza nikaenda kazini siwepo kazi. Kwa hiyo shekhe, kwa ajili ya Allah naomba shekhe utusaidie katika hili. Mama amekataa kabisa kutusamehe, lakini alhamdulillah kwa kuwa amekubali tufike hapa, hizo ni rehema za Allah. Na kuomba shekhe wangu, na kuomba sana utusaidie katika hili.
Inshallah, inshallah, inshallah. Mwenyezi Mungu atafanya pesi inshallah. Nashukuru kwa kujieleza huko nani Sheikh Hussein. Mwenyezi Mungu atakuafu, maneno yako ni ya hisia na ndo ubora wa imani. Muislamu huwa akipotea hapotei moja kwa moja. Inaonekana moyo wako kweli unahitaji msamaha, na ubinadamu ni kukosea, na mbora wa kukosea tawabin ni yule anayerejea nyuma, hakuna asokosea. Hembu tumsikilize na anti, na wewe unakosa lolote anti ulomkosea mama? Bismillah.
Kweli shehe, mi pia nina makosa. Kila alichozungumza kakangu ni kweli, lakini mimi kama mtoto wa kike nilitakiwa niwe na upande wa mamangu, nimtetee mamangu ili na yeye apate subira. Lakini mimi nikaungana na kakaangu kumfanyia mama mavila mabaya na kumfanyia yote hayo na kuto kumwangalia na kila kitu. Lakini haya yote kutokana na sheitani. Shekhe, tunakuomba umsihi mama yetu atusamehe, maana tushamuomba msamaha, hataki hata kutuona sisi kwa haya tulomfanyia. Kama mimi mtoto wa kike nilitakiwa niwe karibu sana na mama, lakini mie naye nikawa na mambo mengine sisikii, nikiambiwa mama mchawi, sijui kaka ananiambia hivi, basi na mimi ananipanda kichwani na mimi nachukulia hivyo hivyo tu. Kwa hiyo naomba leo tumefika hapa kwa shekhe, mama, naomba utusamehe. Shekhe, chochote atakachokwambia utusamehe sisi watoto wako, hatuna pa kwenda ila wewe ndio mzazi wetu, hatuna mama mwingine ila ni wewe mama, tunakuomba.
Tutazungumza na mama inshallah. Sheikh Hussein, niulize swali moja kabla sikumpa fursa mama ya kuzungumza. Kwanza nishukuru kufanya juhudi kumbembeleza. Sijajua mlitumia njia gani mpaka akafika hapa, kwa sababu mlisema alikataa hata kufika. Sasa basi, baba yuko wapi? Yuko hai? Na kama yuko hai yuko wapi? Nilikuwa nataka kulijua hilo.
Shekhe wangu, hivi ninavyokuambia, baba ashatangulia mbele za haki. Allah msamehe na Allah mrehemu huko aliko.
Amen, inshallah.
Allah alishakufa shekhe wangu, shakufa baba.
Samahani, na kipindi hiki endapo mama yuko peke yake au kishaolewa tena?
Hapana, mama ni mjane, yupo nyumbani.
Mama ni mjane. Haya, samahani kidogo, labda shughuli zake au nani anamhudumikia kipindi hiki ambacho mmepishana na mama, riski yake inapatikana wapi ikiwa nyinyi mko wawili peke yenu?
Naam shekhe, mama yetu anajifanyia tu vibiashara vidogo vidogo pale nyumbani, kuuzauza vitumbua, lakini msaada mkubwa ni sisi. Na ndio maana mama alisikitika sana, kwa sababu ilifikia hatua mama haniombi hata shilingi 100, na sio kawaida yake. Haniombi kabisa mama pesa, na ni kitu ambacho nikimpa pesa mama anakataa. Kaambia sina haja na pesa yako, isije ikafikia hatua ukaniambia kwa kupitia pesa yako pia bado naendelea kuharibu maisha yako. Kwa hiyo endelea na maisha yako, niache kama nilivyo, nitakula hiyo kupitia kitumbua changu nachokiuza.
Samahani Sheikh Hussein, imechukua muda gani kipindi hiki hamna mawasiliano wala salamu na mama? Imechukua muda gani mpaka sasa?
Wallahi shehe, hili jambo limechukua muda kidogo shekhe wangu. Imechukua muda na ni masikitiko makubwa sana shehe. Yaani hivi ninavyokuambia natamani hata nitoe machozi na nigalagale hapa kinajikaza kiume shehe. Ni mtihani mkubwa sana shehe. Wallahi naomba utusaidie kwa ajili ya Allah.
Na kipindi hiki ambacho umetengana na mama, kuna balaa yoyote kupitia maisha yako umepata, au kuna lolote limetokea, au misukosuko ndio hiyo kupoteza watoto?
Shekhe, bora ingekuwa kupotea tu watoto shehe. Lakini imefikia hatua mimi sasa shekhe, maisha yangu yani nilikuwa nina marafiki wazuri sana. Nilikuwa napendwa na watu tofauti tofauti. Kazini shekhe, mimi nilikuwa kama vile kiongozi. Lakini wallahi sasa hivi yani ni hiyo tu rehema za Allah, lakini wanatamani hata wanifukuze. Sina radhi kabisa na watu shekhe wangu. Yani hapa nilipo shekhe, nilikuwa mimi nikipata pesa unaigawanyisha, haswa nikimpa mama yangu, basi pesa unaweza nikaigawanyisha kwenye familia na nikabaki hata na hakiba. Lakini shekhe, imefikia hatua hata suruali kununua, hata hivi unavyoniona hizi nimezifuafua tu shekhe, ndio maana nikaja nazo hapa. Lakini mtihani shekhe wangu, ni mtihani.
Mdogo wako ameolewa?
Dadangu huyu aliolewa lakini ameachika. Yupo nyumbani pale, tuko wote. Tupo nyumbani shekhe, anafanya mishughuli kwa yake.
Habari ndo kama hizi mama. Na Mwenyezi Mungu angekuwa anahitaji uzaraa, angehitaji wawakilishi katika dunia, basi ilikuwa ni wazazi wawili. Habari hizi ni mzito. Mimi sikuwazaa hawa, lakini hata mimi zimeniuma sana sana mama. Nataka uthibitishe hizi habari kipindi hichi kigumu, ni kweli mama haya? Na kama ni kweli, msimamo wako ukoje mama yangu? Naomba kidogo tusikie na wewe insha Allah, tuombe rehema za Mungu insha Allah.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Mimi msimamo wangu uko pale pale, sitowasamehe tena. Kama kufa, kama kuumwa, kama kufanyaje, niko tayari mimi na familia yangu, lakini kuhusu hawa watoto sitowasamehe.
Labda kipi hasa kimekukera mama?
Cha uchawi. Na mimi kama laidiki, kama ningekuwa mchawi ningemuua huyo mtoto ambaye wa kwanza, hata mwingine asingepatikana. Lakini mpaka nimemzaa, nimemlea, amekuwa, nimemsomesha, sijafanya hapo hata kitu kimoja kibaya. Leo niwachukia wajukuu, sitowasamehe. Tukae tu hivi hivi kiujirani na kiurafiki, basi kwa riziki yangu napata basi nanitosha, lakini siwasamehe watoto. Neno la uchawi linauma baba, linauma mbaya sana. Laidiki ningekuwa nao afadhali ningekuja kwako shehe kuomba, lakini hichi kitu sina, nasingizia. Hapana.
Mama, kwa taarifa yako, kabla hatujakaa hapa mezani nilipata taarifa unasali sala tano mama, lakini pia umewasomesha dini watoto wako. Lengo cha kuwasomesha na imani wawe na maisha mazuri ya kiroho, waende makaburini mwao salama salimini, wakastareheke, waingie peponi. Lakini kwa bahati mbaya wameteleza watoto na wamegundua mapungufu yao. Ni kauli kubwa ya kutaka kukutoa wewe katika nyumba. Samahani, nirudishe rejesho ile nyumba ambayo huyu bwana mkubwa akidai ni haki yake. Katika nyumba ile ni kwamba uliolewa tu na mama na mzee, au na wewe una mchango wako katika ile?
Na mchango tumeshiriki wote pamoja mimi na baba yao.
Aha.
Tumeshiriki yote pamoja mimi na baba yao. Tumenunua kiwanja, tumejenga nyumba.
Aha. Na wewe umetoa chochote?
Chochote nimetoa.
Aha, kupitia biashara zako.
Kupitia biashara zangu ndogo ndogo ninazofanya kama anazosema huyo bwana.
Aha. Sasa mama, mimi nikuombe kwa utukufu wa Allah na kwa niaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hali zilivyo hawa watakwama.
Wakwame.
Naomba, hapana mama, usiseme hivyo. Umeona mama, rudisha nafsi. Inauma kweli mtoto unayemzaa, mtoto unayemzaa halafu vile vile akashusha heshima kiasi hicho.
Sana.
Na imani hata Mola wao aliwaghadhibikia, hata dua hawakukubaliwa. Unaona misukosuko yote. Naweza nikasema hata watoto wake waliopotea ni sababu ya kutokuwa na mawasiliano mazuri na wewe.
Mchawi.
Na waganga kazi yao kufitinisha watu. Kwanza hukuwafundisha waende kwa waganga, imekuwa ni dunia kama alivyosema mwanao mkubwa huyu. Sasa mimi ni kuombe uwe radhi nao inshallah, kwa sababu ukiwasamehe na Mwenyezi Mungu inshallah kheri, mama atakusamehe. Naomba uwe radhi, naomba uwe radhi inshallah, kwa heshima ya Qur'ani na vile walivyokiri, watizame walivyokaa katika hali ya unyonge na huzuni. Naomba uwe radhi nao mama, wasamehe watoto wako.
Nasema hivi jambo la uchawi la kusingiziwa baba baya, afadhali yule mjukuu mwingine ingekuwa ipo duniani.
Naam.
Sasa kashapotea yule na huyu yuko mashakani, je, nitawasamehe vipi?
Naam.
Kwa hisia zake baba anasema ni kweli mama anashiriki hivi vitu, kwa sababu mmoja alishampoteza na huyu bado yupo na hatapotea vile vile. Sasa mimi nitasamehe vipi hapo? Hiyo neno gumu sana hilo.
Ni kweli, ni kweli. Mama, kuna kitu kifuatacho. Kuna kitu kifuatacho. Zamani za kale mama,
Hawajazaliwa wote.
umeona, umewazaa wewe mama. Mama, sikiliza maneno haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hizo alikuwa amekaa na sahaba wake, akasema Bwana Mtume, hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Akaingia mtu wa kawaida tu, wala hakuwa na funga wala na sala nyingi. Mmoja alimfuatilia akamuuliza, kwa nini uitwe mtu wa peponi? Akasema, sina mambo mengi isipokuwa mimi silali isipokuwa siwi na kinyongo na yoyote, lazima nimsamehe, na kumsamehe mtu si jambo dogo. Hata katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal katika aya 133 anasema, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni katika msamaha utokamanao kwa Mola wenu. Kwa hiyo hata Allah pia ana tabia kusamehe, na ili mupate msamaha wa jannatin ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, amewaandalia wacha Mungu na akawataja wacha Mungu sifa zao. Asema la mwanzo, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, ni wale wanatoa mali zao wakati wanacho na wakati hawana, wanatoa. Lakini mahala shahidi, walqadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, na wanaozuia vinyongo, wanaozuia hasira zao, na wakizizuia, walafina anin nasi, wanasamehe watu kama hawa. Tena huyo anayesamehe anasamehe watu wa kawaida tu, si watoto wake, sembuse watoto wake. Na Mungu anawapenda hao, ndo kawaita watu wema. Mwenyezi Mungu ameumba ardhi siku ya Jumamosi, akaumba nuru siku ya Alhamisi, lakini siku ya Jumanne aliumba hasira, ili atakayezuia hii hasira akaingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumsamehe mtu si kitu rahisi, lakini zawadi yake ni kubwa, mpaka Mtume asema man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidhahu, atakayezuia ile hasira zake na ana uwezo kulipiza au asisamehe, siku ya Kiyama Mungu atamuita mbele ya watu waheshimiwa, amtangulize peponi. Kwa hiyo mama, mimi nasema midamu unasali, midamu unasali, huyu ni mtoto wako tayari ashakosa radhi za dunia na akhera kama hujamridhia, na dua zao hazikubaliki, na watapata misukosuko kiasi ambacho wakipata shida ukishuhudia hata we utaumia. Na huyu pia vile vile ni binti yako sana kabisa. Sasa kutokamana na jambo hilo, na we mama pia ni binadamu, unasali, unateleza kibinadamu, una makosa madogo madogo, bila shaka nawe unanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mama. Sasa je, unaonaje mama kama wewe Mungu asikusamehe madhambi yako akakutia motoni? Utaonekana hukutendewa haki, unatarajia maghfira, unatarajia rehma, unatarajia kheri kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu huwa anawasamehe wale watu ambao pia ni wepesi kusamehe wenzi wao. Kusamehe si kitu rahisi. Hawa mmesema mmezunguka kwa mashehe kibao kila pahala kuhitaji suluhu. Huyu alikuwa mbali ameona klipu, na huyu pia vile vile, wakaoneshana, wakaona wameteleza. Tunasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa, na mbora wa makosa akiteleza anarudi haraka. Mama, hakuna kitu cha thamani na kitamu katika dunia kama amani.
Nabii Allah Saleh aliwaambia watu wake, ataturkuna hahuna aminina, hamtaki kuswali, mnataka kumkorofisha Mungu. Hii amani inayoendelea ya matunda na neema hamtaki iendelee. Juzi tu watu hapo wa Sayyidina Nuhu wameangamizwa, kaka yetu Hudi wameangamizwa, na sisi mtaka tuangamizwe? Kwa sababu kitu cha muhimu ni amani. Na katika ndugu mama hakuna raha. Huyu hata apate hela dunia nzima hana raha kama hana mafungamano mazuri na mama yake. Na itambua thamani ya amani hasa katika ndugu. Muwe hamna kitu lakini mna maelewano. La mwisho, watu wa peponi Mungu amewasifu katika Suratu Hujurati, hawana ghilli, hawana vifundo. Mama, nakuomba ujikaze, mida mwamekiri tena, nakupa maneno ya hakiba, wakirudia tena shauri yao. Lakini mama, nakuomba inshallah, teremka, wala hutodhalilika, hutopungua popote. Kuna baadhi ya watu wanasema mashehe wengi washakuja, mimi sisuluhishiki. Utumie aya za Maka na Madina. Mbele yetu iko hapa mashafu, iko hadithi za Bwana Mtume mama. Tumeingia, tumesalimiana kwa salamu ya kuomba amani. Nimesema salamu alaikum, nawe ukaitikia kuhitaji rehema hiyo ya Allah, na malaika wamezunguka kikao hiki. Kwa hiyo ninachokuomba mama, mmeenda huku mmeenda kule, yaishia hapa. Fungua fundo lako, wallahi Allah atakulipa. Na ya reti msamaha utakaotoa kwanza ni msamaha ghali. Mungu akikuonesha mama, moyo wako unapasuka, hauwezi kustahamili jinsi kheri zilivyokuwa kubwa kabisa. Telemka mama roho yako na kuomba uwasamehe, uwaridhie fi dunia wal akhira. Na kuomba sana mama, na kuomba tena. Watu wana maarifa mama. Ni dunia imebadilika, hao wana dini wanakutenda hivyo, je wasiokuwa na dini? Sasa nakuomba mama, rejesha amani insha Allah katika nafsi yako, na kuomba usamehe kwa ajili ya Allah, tafadhali, nakuomba insha Allah.
Tusamehe mama yetu, hatutorudia tena, tumekuahidi. Tusamehe sisi.
Mama, tuko chini ya miguu yako mama.
Niwasamehe mimi
Nakuomba sana mama utusamee mama.
Nakuomba
mbele ya
Tuko
utusamehe mama.
shehe
chini ya miguu yako.
Tusamehe mama, tusamehe.
pale
Samehe sana mama.
Sikize shehe, naomba utusamehe.
Wasamehe mama, wasamehe mama,
inauma.
Tuko chini ya miguu
Naomba
mama
yako mama.
utusamehe.
wasamehe,
Naomba utusamehe shehe mama.
wasamehe, wasamehe mama, tafadhali mama,
Samehe sana mama.
Tusamehe sisi watoto wako.
Tusamehe.
Hatutapata mama wapi mwingine zaidi yako wewe.
waone huruma mama, waone huruma inshallah.
Tusamehe mama.
Tusamehe mama, tunakuomba. Naomba utusamehe.
Tusamehe mama, tunakuomba mama utusamehe
Wasamehe mama, wasamehe, wasamehe mama kwa
Tusamehe mama yetu.
mama.
ajili ya Allah.
Niwasamehe,
Wasamehe, umewasamehe mama, alhamdulillah, alhamdulillah, wasamehe mama,
Tusamehe mama. Tusamehe mama, tusamehe
Asante mama.
samehe, wasamehe inshallah, mashallah, alhamdulillah.
mama. Tusamehe mama.
Mwenyezi Mungu akulipe kheri mama, shukrani sana.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakallahu khair mama.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Jazakallahu khair.
Asante mama.
Nashukuru sana mama. Nisamehe sana mama. Alhamdulillah rabbil alamin. Asante sana mama.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Nashukuru sana masheikh.
Sheikh, tunashukuru sana.
Jazakallahu khair sheikh.
Inshallah, inshallah, khair, inshallah,
Tunakushukuru
Alhamdulillah rabbil
khair.
sana.
alamin.
Mungu akulipe kila lenye kheri.
Alhamdulillah. Amina inshallah, amina inshallah. Alhamdulillah. Mama, shukrani sana. Mwenyezi Mungu akulipe badala na akuingize peponi nchini. Kwa maisha haya mama, wewe ni mama pekee sijaonapo mama. Moyo wako ni mlaini.
tuombeane dua
Amina inshallah. Moyo wako ni mlaini sana sana sana. Sheikh Hussein, wewe ndo mkubwa na kuomba usimame vizuri. Umkirimu mama, umkirimu mama, umwachie akae katika nyumba alokuwa insha Allahu kheri na mume wake, mumlee mama yenu mpaka umri wake utakapo malizika insha Allahu kheri. Sawa eh? Huyu ni mama yenu, mumbembeleze, mumlee, mumlee. Sawa jamani eh? Kheri ndo zitapatikana. Na wallahi sikupeni masiku, wiki tu mtaona mambo yenu yatabadilika, yatabadilika mambo yenu.
Kheri inshallah.
Mumwenzi mama, muyafute. Bwana Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, jambo ovu lifuatishie jema, litalifuta lile ovu. Angalia uovu kipindi chote mlomtendea mama, tafuteni badala yake. Nyie ni vijana, ingieni kichochoro hiki hiki, huduma zote service, mtangulizeni mama yenu kuliko wake zenu, mtangulizeni mama yenu kuliko watoto zenu. Na haya aliyasema Bwana Mtume simie, maana haqu nnasu bihusni sahabati, nani ana haki kati ya watu wangu? Mtume asema ummuka, mama. Nyie si mlikuwa mnaendelea kuswali au kipindi hichi mmehtilafiana na mama mliacha kuswali? Sheikh Hussein, wewe inaonekana una maarifa ya kielimu. Nataka uniambie hichi kipindi umegombana na mama, najua ni shetani. Ufikiri sala zako zilikuwa zinakubalika habibi?
Wallahi shekhe, ni mtihani. Mtume swalla sallam.
Umeona, ulikuwa ukitwanga maji kwenye kinu.
Wallahi. Naam.
Sikutuhumu, lakini hivi sasa mmeanza kufungua ukurasa mpya na mama.
Alhamdulillah.
Heri inshallah.
Inshallah.
Mumrejee Mola wenu, mumlete istighfar.
Amin.
Na sisi Waislamu hatuendi kwa washirikina kufanya tiba kwenye shirki. Matokeo yake tunafitinishwa, na si nyie peke yenu.
Ndio hiyo.
Pengine mzee wa watu alikuwa anapita kwa kichochoro, anaogopa pengine mtakuja kumuua, ni shetani.
Ni kweli.
Nilipata kupata maelezo kutoka nchi ya Omani, yuko mtoto kamuua mama yake kwa kisu kama walivyotaja. Hii ni hatari sana, na hizi nda umeona.
Sio maana hata hapa Chanika limuua mama mtu mzazi panga.
Haya, mama anasema anachanika, umeona.
Chanika panga lile.
Huyo ibilisi mlaani. Ama kama kuna rafiki alikushawishi hayo, jiweke mbali sana na rafiki huyo, na usimpe kauli yoyote, kauli yoyote, usimpe kauli yoyote ya kumtuma mkeo kwa mama yako. Mambo ya mama yako ufanye mwenyewe. La mwisho la kujifunza, yuko mama mmoja. Huyu mama alimwambia mtoto wake wa kiume, ana mtoto wa kiume mmoja na anaishi na mkwewe, yani mtoto wake ameoa. Yule mama alimwambia mtoto wake wa kiume, mwanangu, na kuuliza swali, mimi ni mamako na we una mke, nikiumwa mpaka siwezi kwenda kujisaidia, najisaidia hapo hapo, unaye mke, utafanya nini kama we mtoto wa kiume? Yule mtoto alinifurahisha, nilimwombea dua, maneno yake mazuri. Alimwambia mama yake, ukifikia hatua hiyo, mke naye hata niwe na wake wanne, nitakushughulikia mwenyewe, nitakusafisha hata kama mimi ni mtoto wa kiume.
Mwanzo mwisho.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Kwa nini usinipe mkeo? Ambia aibu yako ni yangu,
Allahu akbar. Allahumma barik.
sio kesho anatoa aibu zako, we ni mama yangu,
Mama yangu mimi.
Kweli kabisa.
hata mate yako kwangu ni dawa.
Allahumma barik ya Allah.
Na yule mtoto ana tabia, anaenda kumwambia mama yake, mama nitemee mate usoni, anapaka mate ya mama yake.
Allah.
Mimi niliona kabisa mtu mama yake, wallahi wa billahi, ananawa miguu.
Mwenyezi Mungu
Yule mtoto anaambiwa na mama yake, haya kamwage, anakunywa yale maji, mpaka mtoto wa Kiarabu, mpaka mama ambia usinywe maji ya miguu, ambia mimi nakunywa haya maji.
anakunywa.
Na huyu kijana hakusoma, sembuse sisi tulosoma.
Mwenyezi Mungu atamlipa jamani. Losoma
Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, mmesema tumezunguka sana.
mama, mama jamani
Leo hii tuko hapa, yaishie leo, yasirudie tena.
kabisa.
Yaani jitahidini sana huyo shetani asikurejee. Na Sheikh Hussein, wewe ndio umekuwa sababu mpaka naye dada kayabeba. Kwa hiyo nakuomba msirejee tena mambo haya, mumkirimu mama, na Mungu atatia baraka biashara zenu, atakupeni baraka katika vizazi vyenu.
Heri inshallah. Amina, amina. Amina.
Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Na wengine wote ambao wanashuhudia mazungumzo haya na kikao hiki, tunaomba na wao waende wakadondokee wazazi wao, wasuluhishane, na wazazi wote wawe na moyo kama wa mama yetu mpenzi hapa, washuke chini. Watoto wa siku hizi ni mitihani, kizazi cha leo ni cha laana, kizazi cha leo ni cha laana, kina mitihani mingi sana. Na haya ni maisha ya kimashariki, ya kimagharibi yanataka kuletwa na hapa kwetu. Maisha ya kimagharibi. Kwa hiyo tujirekebishe, ituume sote. Kila mtu ambaye hana mafungamano yake mazuri na mzazi wake hawezi kubarikiwa, si dunia si kesho akhera. Atajiona hivi sasa yupo sawa, lakini muda mchache. Watu wengi wanaopatwa na maradhi ya aibu, stroke, vifo vya udhalilifu, maradhi ya kiafya, HIV, lengo kubwa ni hapo hapo tu, hawana radhi na wazazi wao.
Kweli kabisa.
Na ukiambiwa huna radhi, si kwamba mpaka ubebe makopo, mambo yako tu, mambo yako tu, unaona.
Ya, heri sawa.
Na sisi pia tumekatazwa hata kushirikiana na watu ambao hawana radhi za wazazi wao. Hawana radhi za wazazi wao, kwa sababu mtu ambaye hana radhi ya mzazi wake, hata ukimtia kwa gari yako aendeshe, itapata ajali, litaharibika. Hana radhi na mzazi, hana radhi na mzazi. Kwa hiyo hivi sasa wallahi kuna kheri kubwa, musamaha, almusamaha karim, almusamaha karim. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na nyie ndugu zangu, tuendelee kuwatendea wema wazee wetu. Na hivi sasa mlango umefunguka upya, mliufunga yenyewe mlango wa riziki zenu.
Allahu akbar.
Hivi sasa inshallah, ukhti utaolewa na utadumu, na shekhe utabarikiwa watoto.
Inshallah.
Na mimi nakwambieni, Fanyeni bila ya kuigiza, kwa serious mkubwa kabisa kumtendea wema huyu mzazi wenu, sio kwa kubipu alafu mwezi mmoja mniambie itakuwaje.
Inshallah. Alhamdulillah. Wallahi shehe.
Ndugu zangu wa Kiislamu, karibuni tena inshallah.
Inshallah shehe.
Mungu akulipeni kheri, kwa sababu jambo hili mliona lizungumziwe hapa waziwazi, basi na sisi tunashukuru tumepatana, ni jambo la kheri.
Amin shehe. Alhamdulillah. Shekhe, mimi bwana, kuanzia sasa shekhe wangu nyumba namwachia mama shehe.
Aha. Oh, mashallah, maneno mazuri haya.
Nitaenda kutoa mimi shehe kuanzia sasa kwa ajili ya Allah shehe, na si kwamba naongea unafiki shehe.
Naam.
Mimi kuanzia leo, kesho nakwenda kupanga chumba shehe, namwachia nyumba ile mama, mama aishi kwa amani pale, na matumizi aina yote mimi nitamletea mama yangu na ataishi kwa amani. Wallahi shehe, nitaitoa familia yangu kuanzia kesho shehe, nitampelekea mama pale matumizi na ataishi pale kwa amani shehe, ili jambo si karudia tena.
Amin. Amin.
Nakiri mbele Allah tabaraka wa taala.
Amin. Inshallah, inshallah.
Jazakallahu khaira shehe, nashukuru sana shehe,
Inshallah nami pia nitakuwa
Inshallah, asante.
Allah akulipe wallahi.
karibu na mama,
Amin, asante,
Alhamdulillah.
nitafanya
Mama,
asante, asante.
kila jambo na mama.
mimi mama yangu kesho sipo mama pale kwa ajili ya Allah mama, lengo litu kitu kimoja mama.
Inshallah.
Haya.
Shukuru sana mama.
Asante mama.
Haya shehe, asante.
Alhamdulillah.
Haya mama, haya, asante, asante, asante sana, asante mama.
Jazakallahu khair.
Shukran.
Amin.
Haya, naona tuhitimishe kwa dua inshallah.
Amin rabbil alamin.
Tutilie Fatiha Sheikh,
Fatiha.
Inshallah.
tumalize kwa dua inshallah.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Tusomeni Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam.
lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin rabbil alamin.
Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alaina umurana wa umura ad-dunya wal akhirah.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma qadi jami hajatina.
Amin.
Ya Rabbi, waja wako wanyonge na wadhaifu ya Ilahi. Ya Rabbi, umesema tukuombe ya Ilahi, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja ya Ilahi.
Amin. Amin. Amin.
Hatumuombi shetani kwa sababu ni adui yake ya Ilahi.
Amin.
Tunakuomba utufutie madhambi atakao tudanganya nayo.
Amin.
Yeye anatuona na sisi hatumuoni. Wewe unamiliki mambo yake yote, lakini yeye hana lako hata moja analolimiliki.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba umtokomeze Ibilisi kwa hisani na mapenzi yako ya Allah.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, nakuomba uwasuluhishe, uwapatanishe, uwatilie furaha kuanzia sasa mpaka mwisho wa uhai wao.
Amin. Amin.
Na kila mtu ambaye ameona tukio hili ya Rabbi, naye vile vile amtake radhi mzazi wake, na mzazi awe mlaini, wapatane ya Rabbil Alamin.
Amin. Amin. Amin.
Na sote utupe radhi za wazee, utupe baraka zao ya Ilahi.
Amin.
Na kama wametangulia mbele ya haki mpaka sasa hali zao wewe ndio unaziona ya Ilahi, na sisi tutakwenda huko huko.
Amin.
Tunakuomba uwapelekee kheri. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna ya Allah ya Rabbil Alamin, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin
Amin. Amin. Amin.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndiyo mwendo wa nabia, wala natu.
walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran Sheikh Hussein, shukran. Haya, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Asante, asante, asante. Shukran. Haya mama, karibuni sana. Haya, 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 asante. Karibuni. Shukran. Afwan, afwan. Alhamdulillah.